Wasenge mnaotaka kumvaa Heche. Umo wa CHADEMA senge mnaotaka kumvaa Heche, mnakuja kwenye vyombo vya habari. Mumkome Heche kama mlivyokoma vinembe vya mama yenu vya kunuka kumara mamako zenu. Nyie ndio mayuda kabisa, tena mayuda wale wa mwisho. Hatuwezi kuweka kwenye pro. Nyie ni mayuda wale matakataka. Heche amefiwa na dereva wake. Heche bado Lissu yuko ndani. Halafu najitokea kwa muda jua Heche unakuma mama zenu mbwa nyinyi sio CHADEMA, nyie ni ma fake zone. Tupeni hizo takataka nje huko. Na Heche tutamlinda kwa moyo mmoja na nguvu zote. Mimi sio CHADEMA, lakini ukimgusa Heche kumara mamako zenu, acheni kuja kuropoka ropoka kumara mamako zenu mahanisi. Mbwa nyie. Yaani kwa kipindi hiki ambacho Lissu yuko ndani, Heche analia, amezunguka. Yaani Watanganyika wazi, Watanganyika hamna shukrani kabisa, takataka mbwa wa ahedi. Wao wamepewa visenti kwamba yeye tukubali maridhiano, pesa zote hizo, mararara kuma makose maridhiano mayasi. Utalizanaje na muuaji ambao ameweka majaji kila sehemu na mahakama yote kaishikilia na mapolisi, mavikunuka kwa shika yeye na wanajeshi. Sija natobesha na kuwafilisha huyu Samia. Samia acha umaraya kumamako, lakini Ikulu lazima utoke kumara mama yako. Watanganyika sisi sio mambububu kumamako kama unavyodhania wewe. Nyie mnaotaka kumpeleka Heche na kuvunja hicho chama mkome kama mlivyokoma matiti ya mama zenu. CHADEMA haiwezi kuvunjwa leo wala kesho, haivunjiki never. Ndio kwanza iko strong. Watanganyika hao wanaokuja kumvaa Heche au waoneni kituo cha polisi, wavaeni, wapeni makavu yao kumara mama zao mara 10,000 kidogo. Na Samia kumara mamako nawe mara 2,000 kidogo kumamako zenu mbwa. Kwanza Lissu waachiwe. Leo mnalilia pesa. Yuda alikufa sababu ya kupenda pesa. Uhai ni kitu chochote. Utu kwanza. Mnamhala Heche kwa sababu ya pesa. Kama pesa hizo nani Heche kazitafuna? Wananchi tu wametoa pesa, nani Heche azitafune? Kama hamjapata mpaka nyie mpewe. Tafuteni kazi za ulinzi za kukuta makopo barabarani mtauza, safisheni barabara mtalipwa mshahara. Limeni mazao, mpande michicha, nyanya, vitunguu. Limeni kabechi. Limeni nyanya, limeni mahindi, limeni viazi, miogo. Mpate pesa. Je, mnapata hela za shortcut? Kwa sasa hivi mngepigania kwanza Lissu aachiwe na huyu muuaji Samia Suluhu Hassan. Ndio kitu namba moja. Lakini kile unajua huo ni upumbavu na usenge wa hali ya juu. Na watu ambao mkuja kulilia kwanza hela, hao hawana ubinadamu, wanatakiwa kufukuzwa kwenye chama. Wafukuzwe kwenye chama, wafai ama wafunge vyoo vyao vya midomo. Nitawanyea mbwa nyie. Nitawanyea. Mimi sina chama, sio sisi CHADEMA. Lakini kwa hiki mnachokuja kumdisrespect Dani Heche, hapana. Mnataka mvuje moyo Heche atoke uende chama, hawezi kutoka never. Na hata Heche akitoka chama kinabaki kiko pale pale. CCM ni taasisi ndogo sana. CCM ni taasisi ndogo sana ambayo inataka CHADEMA ambayo ni taasisi namba moja na chama namba moja kikuu kife moyo. Hakifi moyo CHADEMA. Hakifi moyo. Najua Samia anajaribu kutoa visenti kwa nyie maharamia mnayojitoka kwenye vyombo vya habari vya maharamia kuja kuongea mambo ya CHADEMA. Huo ni usenge. Pigeni kelele huyu maraya, mwachieni Lissu. Mnaonyesha nini kwa Lissu? Hamna ubinadamu. Mbwa takataka nyie. Hela zile zimewekwa mpaka Lissu atoke ndani, mnataka mzone za kazi gani? Hela zimewekwa mpaka Lissu atoke ndani, kenge weusi. Samia muachie Lissu aje hesabu vibunda vyake. Kumamako.
Siku ya jana mimi nikawaambia, jameni wa Tanzania, tusipepewa akili hata kidogo. Imagine kuna venye Watanganyika tumekanyagiriwa chini, yani mpaka mtu anaweza akatokea tu popote pale akaona wacha tu afanye chochote, bora kinamfaidi, bora yeye yuko sawa, anakula vizuri. Watanganyika hata wakikufa hana shida. Ndio maana mimi jana nikawaambia wale watu ambao mnazungumza mnasema, oh, eti John Heche sijui ni mwizi, sijui amepatikana, sijui pesa ya Watanzania yeye sina changu anakula. Nikawaambia hapana, wacha kuzungumza, maana hata una ukweli wa kudumu.
Ukweli wa kusapoti kuwa kweli kakula pesa. Sikiliza Watanzania, kuna kitu hapa sasa kinajitokeza. Kwanza, yule jamaa ambaye alitangulia kuongea, sawa, yuko kwa chama cha CHADEMA, lakini ni Muislamu. Sitaki kusema Waislamu wenye wako kwa chama cha CHADEMA hawaeleweki, lakini kuna siri ambayo imetokea hapa. Kuna watu ambao wanafikiwa kwa ukaribu na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Wengine wanapatikana kupitia kwa njia ya kidini, ndio manake nimetaja Waislamu. Kumbuka tangu maandamano yasemekane, maandamano iko ya tarehe 7, tumeona mashehe. Wacha kwanza niseme mashehe, manake sijaona mapasta, sijaona mapadri wakizungumza kama vile mashehe wametokea. Mara ni Patapata, mara sijui ni nani, Shehe Mwaipopo. Those people, wale watu wanasimama na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan shako kwa bako. Hawapindani wale watu na wanaelewana, manake Samia ni wao. Wao kama wako na connection kutoka Zanzibar, mama mwenyewe ni Mzanzibar. So hao watu hata kama wako hapa pamoja na sisi watajifanya ndugu, lakini mwisho wa mambo yote watakuwa kama Yuda. Hawa ndio wale mayuda ambao tulikuwa tunaambiwa. Kazi yao ni kusaliti chama cha CCM, ya chama cha CHADEMA. Achana na CCM. Achana na hiyo kitu kabisa. Achana na CCM. Chama cha CHADEMA. Wanataka ku make sure wameua chama cha CHADEMA. Kwa sababu John Heche pamoja na Tundu Lissu ndio watu peke yao wamepatikana ambao wanaamini katika misimamo yao. Na kwa sababu wanajua Tundu Lissu yuko ndani, ina maana hana mamlaka, hakuna kitu ambacho anaweza akafanya. Sasa wanamfuatilia John Heche kwa ukaribu sana mpaka watakapompata, mpaka watakapomkata na yeye wamuondoe, ndio sasa wabaki wakiwa na uhuru wao, wabaki wakifanya mambo yao vile wanataka. Ndio maana mimi jana nikawaambia msije mkacheza mchezo kama huo. Kwanza fikiria vizuri. Sawa, wanasiasa si watu wa kuaminika, hilo nalo sidanganyi. Ndio maana mimi sina chama chochote ambacho naweza nikasimama nayo nikakwambia, oh, mimi ni mwana CCM, mimi napenda chama cha CHADEMA, sasa hiyo ndio chama iko kwa roho yangu. Ile ninafutwa sana na vile chama cha CHADEMA kinafanya kazi yake. Heko kwenu, maana ninaona vile chama cha CHADEMA kinamshughulikia Mtanzania mwenye hana mahali pa kukimbilia. Ndio maana nikawaambia hata kama wanasiasa wote ni kama nyani, misitu ndio tofauti, lakini kuna yule ambaye anakaa ni tofauti. Hata kama si mzuri 100%, kuna kitu fulani ambacho anaweza akatufanyia kama Watanzania. Huyo mtu hatufai kumpoteza hata sekunde moja. Tunafaa kuwa na yeye, tumupe support yetu na tumu make sure ametusaidia kwa ile kidogo ambaye ataweza. Mambo mengine tutakanyaga sisi wenyewe. Sasa nimeshangaa wakati siri zimetokea kuwa hawa jamaa ambao walikuwa wanazungumza wakisema John Heche amekula pesa ya wananchi. Nashangaa pesa ilichangwa ifanye nini? John Heche amekuwa akitembea Tanzania kote, mara yuko hapa, yuko kule, yuko wapi. Na chama cha CHADEMA vile inasemekana hakikuwa na fedha za kutosha kufanya hizo shughuli zote. Kwani kama kaweka gari mafuta, Kazi shida iko wapi? Kazi aliyoifanya si tuliiona? Jameni, Watanzania, akili kichwani, tusipepewe akili, tupepewe nguvu mpaka tudharauliwe staili kama hii.